Matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ningependa wote kwa pamoja, kama unatizama kwa wakati huu au kama utafuatilia video hii baadaye, utaomba maombi haya ambayo tunayoomba siku ya leo. Leo tumelenga kuombea misingi mitatu, mihimili mitatu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumelenga kuombea mihimili mitatu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ni hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kabisa tutakaloomba na tutakaloliombea kwa Mungu ili Mungu aweze kulipa nguvu ya kuweza kutenda kazi katika usahihi ambao unaotakiwa ni bunge letu la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tunafahamu katika bunge letu la Tanzania ndiko kunakotoka nguvu ya kutunga sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia vile vile ndipo panapotoka kile kitovu cha bajeti ya serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika bunge tunapata vitu hivyo viwili na vingine zaidi, lakini hivi viwili ndivyo vya msingi sana ambavyo tutakavyoviomba katika eneo hili la kuombea taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo tutakaloomba, tutaomba kwa sababu ya utawala. Jambo la pili tutaomba kwa ajili ya utawala. Ifahamike kwamba utawala ni nini? Utawala ni rais pamoja na wale viongozi wake wote wa chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa na maana ya kwamba wa kwanza kabisa ambaye tunayetakiwa tumuombee ni rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na wengine wa chini yake ni makamu wa rais, na mwingine tena ambaye anayeingia hapa kwenye huu utawala ni waziri mkuu, na mwingine tena ambaye anaingia hapa kwenye hili ombi letu la pili ni baraza la mawaziri, na jambo jingine tena ni wizara zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunatakiwa tuombee pia hata na serikali zetu za mitaa. Kwa nini tunaombea serikali zetu za mitaa? Kwa sababu huku tunapoishi sisi ndipo serikali hiyo ya mtaa ndiyo chanzo cha kwanza cha kwetu kwenda kufanya maombi ya kitu chochote, kwenda kufanya.